I believe Kenyans, we can save this woman. Imebakia only 10 hours auawe because ya makosa ya kuwekelewa, makosa ambayo si yake. This woman is very innocent and she has kids. So I want all of us to participate in this, guys. Kenyans, we are the best. Online forces, we are the best, guys. I want us, we share this video to every government official, MCA, governor, MP, Minister of Foreign Affairs, State House ikue hapa, to make sure in the next 10 hours, the President of Kenya is aware that this woman is going to be hanged tomorrow. And I know, guys, a president can make only one call and save this woman. Don't miss this. Please just participate. Share to 50 people. Wale watu 50 washare kwa watu wengine 50. Wale watu 50 washare kwa watu wengine 50. We spread this video all over the country. We can save this woman. I believe that, guys. And the challenge begins now. Mimi, I want to share it to more than 500 people right now. I am waiting for you too. Let's
Margaret Nduta ananyongwa kesho huko Vietnam at 8 p.m. 7 p.m. anakula last supper. Can you imagine? Hakuna agent. This lady was aware of what she was doing. Alilipwa $1,300 kufanya hii business. Alafu then akalipiwa ticket, akalipiwa expenditures zote. Alafu sasa alipatiwa hii package akiwa huko Ethiopia. Nduta alipitia three airports before afike huko nini huko Vietnam. Ya kwanza ilikuwa Jomo Kenyatta, alafu then ya pili ilikuwa huko Ethiopia, alafu then ya tatu ilikuwa huko Qatar. This is according to Vietnamese authorities. Walichunguza wakaona penye kwenye kote alipitia. Sasa akiwa huko Vietnam, kwa sababu ilikuwa too late, sasa ndio wakamprocess like akiwa alone, sasa wakamprocess, sasa ndio wakiscan hiyo package yake, hiyo luggage yake, sasa ndio wakaona hizo madawa hapo ndani, and there and there ndio akakuwa arrested. Na sasa kwa sababu ya law yao huko Asia, like ukishikwa ukiwa na madawa, the punishment ni kunyongwa, but I hope hatanyongwa.
Sauti imeanza kupotea. Leo tuko Nairobi CBD, tunasema justice for Nduta. Nduta ni twin sister ya huyu msichana mwenye mnaona hapa. Huyu mtoto alirauka asubuhi na mapema siku moja, kawaida tu venye huo unaenda kujitafutia, akapatana na agent mmoja, ambapo huyo agent alimwambia anampelekea Saudia, na sasa alimpitishia wapi? Ethiopia. Kwenda Ethiopia alikaa 10 days, alafu inasemekana ati akabaiwa bag. Kumbe hiyo bag ilikuwa imewekwa madawa za kulevya, aina ya cocaine. So msichana akaenda akaambiwa atapita ati atafika kwanza Vietnam, so, then aende Saudia. Kumbe ilikuwa oh yeah, guys, wacheni kama kuna wakati tunahitaji Mungu ni saa hii. Huyo msichana alipoenda Vietnam, imagine, kumbe kwa bagi yake kulikuwa kumewekwa hizo madawa za kulevya. So msichana ameshahukumiwa kunyongwa na ni masaa, tunahesabu masaa. Tunaomba serikali yetu ya Kenya ili iweze ikatusaidia. Huyu Nduta, huyu ni twin sister wake. Twin sister wake. Hii familia hawakulangi, hawalalangi, kilio usiku na mchana. Akina waomba Wakenya wenzetu, tunaomba serikali yetu ya Kenya iweze kuintervene na ndio huyo msichana asinyongwe. Aki tunabakisha masaa, tunabakisha masaa.
Thank you very much, fellow Kenyans. I want to take this opportunity to ask and to request the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, to assist this lady called Margaret Nduta, who is supposed to be hanged tomorrow in Vietnam. This lady did no crime. This is a lady who was at the wrong place in the wrong time. This is a lady who was misused, used, and abused. This is a lady who was used to transport drugs. We should not lose a Kenyan, Mr. President. You need to act with speed. You need to help Margaret Nduta. Margaret Nduta should not be hanged tomorrow. And I know that you can take your phone, You can call the Vietnam government, and we need not to lose this lady. We as Kenyans, we need to unite behind this lady because she's one of our own. Even if it is exchanging one of the cabinet secretaries who is corrupt in this government with this lady, let us do so. Whatever it will take us to do, let us do so, so that we can save the life of Margaret Nduta.
Habari za muda huu mfuatiliaji wa Tiki TV popote pale ulipo ndani ya Tanzania. Basi habari za kitaifa kuhusiana na pale nchini Kenya zinasema kwamba raia wa Kenya Margaret Nduta Macharia mwenye umri wa miaka 37 kunyongwa nchini Vietnam kwa kosa la kibiashara ya dawa za kulevya.
Thank you. God bless you.
Basi miongoni mwa habari ambayo imeshika vichwa vikubwa vya habari vya pale nchini Kenya na Afrika kwa ujumla ni kuhusiana na hii habari ya mwanadada Margaret Nduta Macharia mwenye umri wa miaka 37 ambaye anatarajiwa kunyongwa nchini Vietnam mnamo Jumatatu Machi 17, siku ya kesho 2025, baada ya kupatikana na hatia ya kusafirisha madawa ya kulevya. Margaret alikamatwa mwaka 2023 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Noi Bai Hanoi akiwa na kilogramu 2 za kokaini. Kwa mujibu wa sheria kali za Vietnam kuhusu dawa za kulevya, mtu yoyote anayepatikana na zaidi ya gramu 600 za heroin au zaidi ya kilo 2.5 za methamphetamine, basi anakabiliwa na adhabu ya kifo. Tangu kutiwa hatiani, juhudi za kidiplomasia kutoka kwa serikali ya Kenya na mashirika ya haki za kibinadamu zimekuwa zikifanyika ili kuokoa maisha yake, lakini hazijazaa matunda. Vietnam ni miongoni mwa mataifa yenye sheria kali zaidi dhidi ya biashara ya madawa ya kulevya, na kesi kama hizi mara nyingi huishiwa kwa adhabu ya kifo. Hadi sasa familia ya Margaret na mashirika ya haki za kibinadamu duniani yanaendelea kushinikiza serikali ya Kenya kufanya jitihada za mwisho kuokoa maisha yake. Kesi yake imeibua mjadala mkubwa sana kuhusu adhabu ya kifo kwa wafungwa wa kigeni wanaopatikana na dawa za kulevya katika mataifa yenye sheria kali kama Vietnam. Tunaendelea kufuatilia habari zake huyu mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Margaret ambaye ameshikiliwa pale nchini Vietnam. Kwa maendeleo zaidi basi endelea kufuatilia Tiki TV ili endelea kupata habari zetu zote ambazo tunazileta hapa ndani ya Tiki TV. Kama huja subscribe, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tumezileta hapa.